This swab is opened, it's a sterile swab, so it's opened and the sample can be collected.
Na kwanza daktari, ningetaka pia utuambie kabla, kwa sababu tunawazungumzia wanawake kutoka maeneo ya mashambani, kutoka maeneo ya mijini, kazi tofauti. Kabla hajafungua kifaa, afungue tu na mikono yake ya kawaida, ama atakuwa amevalia glove?
No, no, no. Washa mkono kwanza. Unaweza washa?
Maji na sabuni, asifanye fanya tu maji hivi chu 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 chu.
Yes, na sabuni. No, no, no. Na sabuni. Washa na sabuni mzuri, alafu fungua hiyo tube, the swab. So kama umefungua, usiweka mkono from here on top.
Mahali ambapo kuna alama.
Yeah, but the whole thing. So you shouldn't, you should actually just hold the swab from the bottom of this tube. This is inserted in the birth canal to collect any discharge that comes from there.
Unaweza onyesha kwenye hiyo picha ambayo iko nyuma yako mahali ambapo mwanamke ataingiza, ili tukue sote tuko katika mahali salama.
Right. So hiyo swab unaweza ingiza hapa, collect fluid ama any discharge inakuwa from here, alafu unaweza rudisha back in this tube.
You can. Uzungushe kwa muda upi? Labda niingishe tu kama nimetoa.
Zungusha, zungusha maybe, no, no. Unaweza zungusha like 2 or 3 times. So you're collecting the sample properly on the tip of the swab. Don't touch from this
Mahali pote ambapo unaingisha ndani ya mwili usiguze.
exactly. Alafu rudisha kwa tube, funga na hii inarudi kwa lab for, yeah.
Unarudisha kwenye lab.
Kueleza kwa, naona Dr. Rabia anaongea Kiswahili ya Kiingereza. Lakini vile alieleza nipe hiyo.
Ameeleza pia vizuri.
Kwa hivyo vile alieleza kabisa, just kurudia vizuri, huwa ukipata hii ni ya self, tunasema self collection, self sampling. Zamani ilikuwa, mpaka leo ilikuwa ile ukitaka kufanywa ile screening unaenda kufanywa pap smear. Na ile pap smear kuna kidude ambayo kinawekwa kwenye ile njia ya uzazi, kisha daktari angalie ama nurse angalie paka kwenye ushingo la uzazi, cervix, kisha achukue kitu inaitwa speculum, alafu aweze kuokota zile cells, zile chembe chembe, ndio ende kwenye lab. Utapata wanawake wengi wanakasirika hapa, hii hapa.
Kwa hiyo area hapa, yeah.
Wanawake wengi walikuwa wakikasirika sana, wanasema mimi sitaki kwenda kujipanua mbele ya mtu mwingine.
Ya mhudumu.
Alafu wengine wanasema ile chuma iko baridi nini. Lakini sasa kwa vile tunajua hii HPV ndio inasababisha cervical cancer, tunaweza kuchukua ile sample, bora tu iko sample kwenye vagina, ile kwenye birth canal ambayo huwa iko na ile unyevu unyevu ama discharge. Any discharge sasa kuchukua ile cotton swab ambayo si vizuri kuweka kwenye masikio, ukaweka ile cotton swab, lakini sasa hiyo inatia kwenye njia ya uzazi. Kwa hivyo ukipata hii tube, wewe umesema mtu aende anawe mkono nini, mimi nitasema those are just complicating things. Wewe mkono ni yako, njia ya uzazi ni yako, mwili ni yako. Kawaida ukienda haja ndogo, haja kubwa, si utajishughulikia mwenyewe. Same same, nenda kanawe mkono, chukua hii tube, si lazima uvae sijui gloves nini, si wewe mwenyewe unajipima. Madamu bora tu ukishaifungua ile usiguze hapa, kwa sababu pengine mkono yako ilikuwa chafu, ukaguza hapa inaweza kucontaminate, ile tunasema kukata, kuchafua.
Usiguze hapo.
Kwa hiyo sasa kuchoka hii, zamani kuna vidude tofauti ya kupima, lakini hii ndo rahisi sana. Almuhimu wewe ingiza vovote unataka, unataka kulala chini, unataka kusimama, madamu ingie, ingie ndani, na ikishaingia ndani utajua imeingia ndani, si njia ni yako eh?
Cha muhimu ni upate chembe chembe. Njia ni yako unahisi.
Ingia ndani, ukitaka kukoroga koroga, ukitaka tu kuingiza ukatoa toa. Hii ikishatoka ile unyevunyevu, kama kuna ile nini discharge itakuwa kwenye hii tip ambayo tunaitaka, utairudisha vizuri, no stress. Ukishaitia pale inaenda kwenye maabara. Kwa vile Dr. Abi alieleza, hatutaki muhimu, bora usiguze hapa.
Lakini hata kuiguza is not a big deal. I mean, bora
Bora uwe unyevunyevu huko. Jambo lingine pia daktari, ningetaka ueleze, kuna wakati mwafaka wa kupima ama ni wakati wowote?
na
Pia ikizingatiwa kwamba kuna kipindi pia mwanamke yuko kwenye hedhi anaweza chukua.
hedhi wakati wowote virusi iko, ukiwa na hedhi, huna hedhi, ile virusi iko. Kwa sababu ile virusi inatoka wapi? Inatoka hapa kwenye hii ushingo la uzazi, ambapo hapa nimeona amesema mlango wa uzazi, hii ndo cervix. In fact cervix kwa tunasema nini? Latino inamaanisha shingo. Ndio nasikia cervical collar. Hii ni shingo ya uzazi, uterine cervix, ushingo la uzazi. Kwa ile virusi haiwezi kuingia hapa kwenye uke, kwenye vagina ikasababisha saratani, kwa sababu ile vagina iko very thick. Ndio hali yake iko hivyo, maumbile yake. Lakini hapa utapata hii area iko very sensitive, kwa sababu hiyo ndio area huwa iko nafanya multiplication, ndio ile cells zinapanda juu. Kwa hivyo hii area ndio ile virusi ikiingia inaweza kusababisha saratani. Kwa hivyo zio virus huwa ziko hapa, lakini inateremka na ile maji ama ile unyevunyevu discharge. Kwa hivyo madamu umepata area yoyote hapa kwenye uke, kwenye vagina, si lazima hata ingie mpaka iguze cervix. Ikishatoka pale, kwa vile ni virusi, unaweza kuimagine kwamba ile virusi iko kwenye ile unyevunyevu. Tukipima tutakwambia wewe leo uko na virus positive, uko at risk ya cervical cancer. Ikiwa uko negative, ambayo hizi test huwa tunafanya ziko very very highly sensitive. Ukiambiwa leo uko negative, you can go for 5 years, 10 years bila kuworry, bila kuwa na wasiwasi kwamba unaweza kupata saratani. Naam.
Haya, asante sana. Sasa yule mwanamke amechukua vipimo vyake, mnaweza rejea kwenye viti vyenu sasa. Asanteni sana kwa kile ambacho mmekionyesha. Sasa vipimo vinaletwa sasa kwa kina Moses. Ni nini ambacho sasa kinaendelea na matokeo yatatokea baada ya muda upi?
Kwanza tukishachukua hii specimen ikishachukuliwa, kwanza because ni wewe utakuwa umejitolea mwenyewe. Hapa katikati kuna processes nyingi sana ambazo zinafanyika before tupeleke ile sample kwa machine ndio tuweze kupata majibu. So
Hata kabla ya hapo pia ningetaka kuwarudisha nyuma kidogo.
yes.
Kipindi cha kuchukua na kufikisha kwenye maabara ikuwa ni baada ya muda upi? Naweza chukua leo nipeleke Ijumaa?
So
Yes, because vile daktari anaweza kuambia hii it is a DNA based test. Unaweza chukua wakati it is only maybe daktari anaweza turekebisha hapa unless it is on extreme temperatures. So unaweza chukua sample leo na kesho ukaipeleka kwa lab.
Just to clarify, ile tunapima nini haswa?
Yes.
Tukipima ile virusi, tunapima ile tunasema DNA ya virusi ambayo ni very specific. Sasa tukipima ile DNA ya virusi kwenye ile koto, hiyo swab yake ikiingia kwenye maabara, kwenye machine inapima ile DNA, na DNA ni tunasema molecule ambayo iko very stable. Kwa hivyo maadamu ile container imefungwa vizuri, hakuna uchafu umeingia ndani yake na imebaki pale, utapata kwamba inaweza kaa up to 6 months
kwa room temperature.
kwa room temperature. Si lazima iweke kwa fridge, si nini, bora tu ile plastic isimelt
Mahali hakuna joto.
Yes.
wala uchafu isiingie ndani. Kwa hivyo ni kitu ambayo ni rahisi sana. Leo ukienda ushago, umeenda kutembelea jamaa, wewe beba wapatie kama lollipop. Nenda na kama 10, 15, patia anti yako, patia wote wote, bora waandike majina yao, uje nayo. Ukija kama umeenda Easter, urudi baada ya Easter, bado tutapima. Pengine ulienda ukajipima, ukatoa ile sample, ukasahau kupeleka kwa maabara, ukakumbuka baada ya miezi 3 bado za kupeleka. Na ulikuwa umeuliza swali la hedhi, ile damu of course kama mtu ako na ile hedhi nzito ambayo damu inatoka nyingi, haitakuwa vizuri wakati huo, unapata yani it's a bit messy, lakini haizuii kutoa ile sample.
Haya, asante.
Sasa tukishachukua hiyo sample sasa, number one tuna cross check. Unaweza kuwa umetoa sample au kuandika jina and then maybe hata kuna wengine wanatoa badala ya kuingisha pale venye inatakikana ina spread. So from here this process, vile daktari amesema kwamba unaweza toa bila kuvalia gloves, lakini sasa imefika kwetu lazima tuvalie gloves kwa vile hatujui the kind of mess ambayo imekuwa around that tube because Kama hatuwezi tukatilia hiyo maanani, ni kwamba tunaweza kuwa tuna even tuna cross, kuna vitu zingine apart from ile HPV, kunaweza kuwa kuna kitu kingine pale, patient anaweza kuwa kuna ugonjwa ingine, na kama ile tube iko messed, so kama hatutaihandle vizuri, pia hata sisi kule kwa maabara tunaweza pata another infection.
Ni kweli.
Then from there now tuna prepare ile sample. Siku hizi teknolojia yenye iko tuko nayo saa hii ina enable kufanya hii test. Dr. Rabi atakuelezea kwamba kuna mahabara siku ya leo kwamba hii test ilikuwa inachukua muda mrefu sana mahali pengine. Hata saa hii sample imetolewa tuseme kule Turkana au Wajir, by the time ifike, ukishatolewa sample wewe ukiambiwa kwamba inachukua kama siku 2, lakini mahali imetoka na mahali inaenda kufanywa, depending mahali inaenda kufanywa, inaweza chukua pia muda. Kitambo ilikuwa inachukua muda sana, hata test haikukua, lakini siku hizi test iko, kuna machine na very high technology ambazo ziko humu nchini na zinafanya. Kuna maabara Nairobi siku hizi zinafanya hii HPV na unaweza ipata the same day. Yeah, as opposed to a few years back where you take a whole, na ukichukua muda mrefu pia unakuwa na wasiwasi because when you are anxious, you are pregnant to know, yes.
Hujui matokeo yatatokea vipi.
But, lakini siku hizi kwa sababu ya teknolojia vitu zimekuwa rahisi kwamba majibu utapata the same day or the following day. Yeah.
Asanti sana. Sasa tukirejea sasa pia sasa kwa chanjo yenyewe, wakati ni nani haswa anafaa kupata hiyo chanjo? Tulikuwa na mazungumzo hapa wakati tulikuwa kwenye pumziko. Kuna hawa wasichana kati ya umri wa miaka 10 na miaka 9 na miaka 15. Kuna visa vya mimba za mapema ambazo tumekuwa tukizishuhudia, na kadri muda unavyoendelea kusonga ndivyo hata idadi ya visa inaendelea pia kutisha. Wakati pia mzazi tunahimizwa tuwapeleke watoto wetu wa kike anapotimia umri wa miaka 9 kupata hii chanjo. Hujui iwapo labda hata ameanza kujihusisha na masuala ya ngono. Mzazi afanyeje?
Hii kwanza nieleze hii chanjo inafanya kazi vipi na wakati gani ndo inafaa mtu apatiwe chanjo. Hii chanjo ni aina ya tunasema inactivated virus ambayo mtu akidungwa ni kama unashtua ile mwili ndio iweze kujua kuna virusi fulani ambao siku ile ambao virusi yenyewe itakuja itakuwa ni kama askari ashafanya ile drill, amefanya mazoezi, ako tayari kupambana na mwili, na kwa yeye imepata ile kinga inaweza kupambana na ama kukumbana na adui.
Mwili ukae kuwa macho na adui.
Leo kama uko kwa barracks na saa zote mmekaa tu mmelala, adui akija you cannot prepare, lakini ikiwa saa zote unaambia ile drill, unaambia ama tuseme wale watu wazima moto wanaambia fire fire, wanakimbia, ile fire ikuja ya ukweli itakuwa tayari ako na nini?
Anakupata umelala, yako na uwezo wa kukimbia.
Sasa hii chanjo inafanya kazi hivyo. Kwa hivyo msichana ama mwanamke akipata ile vile virusi ambao tumesema vile virusi vinapatikana wakati upata ngono the first time, those early days within 1 year ya kuanza ngono, lazima utapata ile virusi, alafu body ita clear. Lakini ukipata ile chanjo itaweza kuclear faster, yani kwa haraka zaidi, na pia itakuwa stronger immunity. Kwa hivyo msichana akipatwa ile vaccine between 9 and 15 years, by the time anakuwa sexually active ako na kinga mwilini. Na hiyo ni assumption kwamba wengi wataanza sexual activity after 15 years. Lakini hata yule ameanza sexual activity 9 years, 10 years, in fact huyo ndo anastahili zaidi kupatiwa hiyo vaccine, kwa sababu unajua huyu ako at risk. Kwa hivyo huyo ndo anafaa apatiwe. Kwa hivyo hii vaccine si ati imehusiana na sexual activity, it is unapatia mtu kinga ndo siku ile atakuwa sexually active, ambayo kuwa sexually active ni kawaida ya jinsia ya mwili, yani hali ya binadamu. Pengine hata si ati kwamba ni msherati, pengine atakuja kuolewa na hata akiolewa atakuja kupata hiyo HPV. Kwa hivyo unataka apimwe mapema. Na unfortunately kwa sayansi kwa wakati huu hatuwezi kujua kati ya hawa asilimia 90, 90% of the women ambao watapata HPV naturally, hatuwezi kujua nani ndio watakuwa ile category ya 20% ambao watabaki na ile HPV. Kwa hivyo the only way unaweza kujizuia ni kufanya nini?
Kupata hiyo chanjo.
Kupata hiyo chanjo, kwa sababu itakuwa ni bahati nasibu kwako ukisema mimi sitapata chanjo na hujui utakuwa vipi. Umesikia, in fact tumeambiwa Ule mwanamke wa pasta alifariki na nini?
Na saratani ya shingo ya kizazi.
Na saratani ya shingo ya uzazi. Most likely alipata HPV mapema na hakujua, maskini. Kwa hivyo hii HPV vaccine tukipata saa hizi ndio itakuwa nzuri zaidi kwa mwanamke between 9, msichana between 9 and 15 years. Between 15 and 25 years, yani miaka 15 mpaka miaka 25, mtu bado anaweza kupata ile vaccine na itamsaidia. Baada ya miaka 25, miaka 30 itakuwa ni kama kumwaga maji baharini. Kwa vile yani ule ashapata HPV na body isha clear, sasa unapatia chanjo ya nini? Kwa hivyo the best time is between 9 and 15 years, because pia mtu akiwa mchanga pale mwili yake ndio inakuwa rahisi zaidi kufanya nini? Kufanya ile mazoezi ya kupata kinga mwilini akipata chanjo. Naam.
Kwa sababu mwili wake pia uko na kinga iliyothabiti.
Kabisa. Kabisa.
Na kwa yule ambaye ana kirusi cha hii saratani lakini bado hajabainika na apate hiyo chanjo, atasaidika ama yuko kwenye hatari?
Atasaidika vizuri sana. Kwa vile ukiwa uko tayari na virusi, ama kwa mfano, in fact nitakupatia ile example ule mfano, ikiwa kuna adui ako tayari kwenye mtaa fulani, unasema adui yuko pale, tusilete askari.
Lazima mchangamke.
Mkichangamka mkaleta askari pale, ndo ataweza kufurusha zaidi. Kwa hivyo yule ambaye tayari ako na virusi kisha akapata chanjo, ile chanjo inamuongezea kinga mwilini ya kupambana na ile virusi. Kwa hivyo msichana ambaye ako 9 years to 15 years, ikiwa pengine ashapata vile virusi akapata ile chanjo, itamsaidia zaidi hata kuliko yule hajapata vile virusi. Tumeelewana? Na ujue kwamba mimi nishakuona msichana 19 years, 21 years ako na saratani ya shingo la uzazi. Na tunajua kwamba watu wengi wanaweza kupata ile saratani baada ya 10, 15 years, na ikiwa uko na ukimwi HIV inakuwa accelerated kwa sababu ile ukimwi huna kinga mwilini, kwa hivyo unapata virusi inaendelea kwa haraka zaidi. Kwa hivyo nishai kuona msichana ako 19 years na ako na saratani stage 2, in fact ilikuwa stage 2A. Inamaanisha most likely alipata ile virusi akiwa pengine 5 years, 6 years maskini, na ashapata 19. Kwa hivyo sema lazima mtu angoje mpaka akue miaka fulani ndo apimwe nini? Apimwe saratani, kwa sababu unaweza kupata mtu amepata saratani mapema.
Saratani.
So the only way and the best way kuzuia ni mwanzo kupata chanjo. Lakini ukiwa umekosa chanjo, na hata kama ulikuwa umepatiwa ile chanjo, ni vizuri baadaye upime uangalie ikiwa bado umepata ile ugonjwa, naam, ama uko early risk, naam.
Asante sana. Asante. Judy, sasa tukisalia bado kwenye kisa chako, wewe sasa ulipata chanjo hiyo ya HPV na ni wakati upi ambapo iwapo ulipata?
Sikupata chanjo, sikupata chanjo sababu tayari nilikuwa nimepatwa na ile shida. So singepata chanjo, lakini nilifanyiwa kutolewa nyumba ya mtoto na hizo ovaries zote sasa.
Daktari, bado sasa nikirejea kwako, kulingana na kisa cha Judy, yeye alipatikana na saratani yenyewe, kulingana hata na kila kipindi kirefu alichukua hata kutafuta matibabu, saratani ikaenea.
Naam. Naam.
Kulikuwa na haja yake kupewa chanjo?
Hakuna haja, kwa sababu yeye by the time alikwenda Kenyatta tayari alikuwa na saratani, tayari alikuwa anatokwa na damu. Kwa hivyo ile saratani ilikuwa ishaingia kwenye ile ushingo la uzazi. Kwa hivyo hata angepata chanjo haingesaidia chochote. Na wakati huo alikuwa miaka 32 na wakati huo, which means yeye angekuwa na mimi nashukuru sana Judy na watu kama Judy, wengi wao ambao washakuwa affected wanaenda kuelezea wengine ndio wasifanye ile, wanajitokeza ndio wengine waweze kujua kwa hali yake, kwa sababu si vizuri ukatolewa ufuko la uzazi ukatolewa mpaka ovary.
Wanajitokeza.
Hakuna mwanamke anataka kutolewa. Kwa hivyo kwa nini ungoje mpaka ufike wakati huo? Yeye Judy anasema, nikimsikiza vizuri, kwamba ingekuwa amepatiwa chanjo akiwa mchanga 9 years, 15 years, hangepatikana na msiba huu. Na ikiwa alikuwa anakuwa screened kabla hajaanza kutoka na damu, yani ile amepata symptoms, ingekuwa bora zaidi. Lakini maskini yeye akakuja akapata nini? Sasa ile ishaenea ile kansa. Kwa hivyo ile most important message tunataka kuambia watu wote, wanaume na wanawake, baba, mama, wafikirie hali ya watoto wao wasichana, wapatiwe chanjo ili wasifike stage kama ya Judy. Na ikiwa hukupata chanjo, kwa sababu wakati maybe when you were 10 years hatukuwa na chanjo. Hii chanjo imeanza maybe 5 10 years ago. Kwa wanawake wengi ambao wako more than 15 years na hawajapata chanjo, ni vizuri kwenda screening. Na screening ziko aina tatu. Screening ya kwanza Ya kupima HPV. Hii ndo WHO, yani shirika la afya duniani, Ministry of Health, yani shirika la afya Kenya hapa Kenya, Wizara ya Afya wanahimiza hiyo ndo the preferred method. Utapata watu wengi sana siku hizi wanaongea juu ya pap smear, pap smear, pap smear, lakini unajua pap smear iko na matatizo yake. Better HPV kwa sababu hiyo iko more accurate na ni rahisi, lakini si kote watu wanaweza kupata access ya ile HPV. In fact, serikali ya Kenya kupitia Social Health Authority ile SHA wameweka hii kupima HPV kati ya ile benefits ambao wanapeana kwa wale watu wameingia kwa SHA. Lakini kuna another method ambayo tunaita VIA, Visual Indoleacetic Acid. Yani ile mwanamke anaenda anapimwa, wanafungua ile njia ya uzazi, wanaangalia ndani, nurse anaangalia ndani, anaangalia kama kuna chochote kidonda ama ni. Ikiwa kuna kidonda wanaitibu. Ile ni bora zaidi kwa sababu hasa hasa kule mashinani utapata wanawake wengi hawezi kwenda kwenye maabara kisha wakarudi majibu. Kwa hivyo ile tunasema see and treat, na ile iko kwa clinics nyingi sana, na hiyo pia inakubalika.
Ona kama umetibu.
Na pia ya tatu sasa ndio ile pap smear ambayo watu wengi wanaijua lakini hawaipendi. Kwa hivyo ile nataka kuhimiza zaidi kwa mwezi huu wa kufikiria mambo ya saratani ya shingo la uzazi, kuna teknolojia nyingi. Sisi kwa maabara yetu tunafanya, maabara nyingi zinafanya, serikali pia wanafanya siku hizi. Nafikiri zaidi ya maabara zaidi ya 50 Kenya leo waweza kupima hii na unaweza kupata majibu within 1 hour to 3 hours.
Zina uwezo wa kufanya.
Naam.
Haya basi, bado sasa tukiendelea, ningetaka pia madaktari nyinyi wawili Ahmed na Rabia mtaweza kuchangia. Iwapo mama amepatikana na saratani ya shingo ya kizazi, anaweza pata ujauzito, ama iwapo amepatikana nayo akiwa mjamzito, ako kwenye hatari, na pia yule mtoto anayembeba yuko kwenye hatari, ama atajifungua vizuri? Tuelezeni.
So swali ni ikiwa mwanamke amepata mimba.
Kwa mfano kama jinsi Judy ametueleza, anatuambia yeye hata kabla hajabainika kwamba alikuwa na hiyo saratani ya shingo la kizazi, akipatana na mume wake kuna ule uchungu alikuwa na uhisi, pia damu ilikuwa nampata.
Naam. Naam. Naam.
Iwapo katika hiyo harakati angepata ujauzito, mtoto angekuwa kwenye hatari na labda angebeba huo ujauzito kwa kipindi ambacho kinastahili cha miezi 9.
Naam. Naam. Ikiwa kama yake ni ile stage 2B hata stage 3, unakumbuka kwamba ile ni ushingo la uzazi, lakini mimba iko kwenye ufuko la uzazi, na Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu, ile mimba huwa iko na
La uzazi.
Protected.
protection yake, iko na kingo lake.
Imekingwa, ehe.
Kwa hivyo yule mtoto ataenda vizuri bila shida. Shida itatokea sasa wakati wa kujifungua.
Wakati wa kujifungua.
Kwa hivyo ikiwa ile kansa iko advanced na ikagunduliwa ana mimba na ile mimba ikamtia mama hatarini, utapata wanaweza kuinduce ile labor mapema, lakini most of the time ataweza kwenda mpaka ikafika wakati wa kujifungua, akajifungua. Most of the time atafanya operation ama akajifungua. Baada ya kujifungua ndio sasa ataenda kwa matibabu. Kwa hivyo ile kuwa na saratani ya shingo la uzazi na mimba haingiani direct. Kwa hivyo mtu asiogope kwenda kupimwa ati kwa sababu pengine akipimwa na pengine ako na mimba ita affect ile mimba. In fact, most of the time utapata madaktari wengi wanatumia ile opportunity wakati mwanamke ako mjamzito akija kwenye clinic, ndio atatumia ile opportunity kufanya nini? Kumpima na kufanya screening.
Kupimwa.
Naam.
Haya, na iwapo sasa umetueleza vizuri kwamba mtoto wake yuko katika hali salama na ujauzito ataubeba hadi katika ule wakati ambao unastahili. Kujifungua, atajifungua kwa njia ya kawaida ama atafanya upasuaji?
Itategemea ikiwa ile cervical cancer, ile ushingo la uzazi imeaffect ile ushingo la uzazi zaidi, itabidi aende apasuliwe, ndo yani afanywe cesarean section, kwa sababu ile njia itakuwa haiko sawa. Lakini most of the time utapata hata tukisema ile stage 2B, stage 3, utapata ile cervix yenyewe bado yaweza kufanya nini? Yaweza kufunguka kwa njia ya kawaida akajifungua. Na most of the time madaktari hawataki kufanya operation ikiwa mwanamke anaweza kujifungua kwa njia ya kawaida. Naam.
Asante sana. Pia sasa ningetaka pia mtachangia mkiwa nyinyi watatu. Dalili ni zipi? Kwa sababu Judy ametueleza, ametupa hizo dalili zilikuwa mbili, na sasa kwa dalili kwa kawaida huwa ni zipi?
Kuna vile mwanamke kabla hata hajafika wakati wa kupimwa, kuna kile ambacho atakihisi ama itakuja kujulikana wakati hali imeendelea.
Nataka kusema hivi, na hii ni muhimu sana.
Ehe.
Vile nilisema juu ya ile termites. Almuhimu, hatutaki watu wangoje mpaka wapate dalili. Tunataka watu wajue kwamba ile early stage ya cervical cancer haina dalili yoyote. By the time Judy anaanza kupata damu na akaanza kusikia uchungu, it was advanced. It was stage 2B ambayo inaenda mpaka stage 4, ikienea mpaka kwenye mapafu, kwenye figo, wapi, maini. Kwa hivyo ile ndio stage 4. Alafu kuna ile stage 3 ambayo ina affect mpaka kwenye matumbo. Ile stage 2 ina affect pale pale karibu na njia ya uzazi mpaka zile ovaries na kadhalika. Stage 1 ndo saa ile bado iko kwenye ile ile ushingo la uzazi. Ikiwa stage 1 you might not have any symptoms. Na ikiwa ile tunasema precancerous pia hakuna symptoms. Kwa hivyo ile lugha ambayo tunafaa tuzungumze, hatufai kuzungumza lugha ya watu kungoja dalili.
Kupata dalili.
Ni kama unaona zamani tumeongea juu ya diabetes. Zamani tunaambia watu, tunaambia ukiwa na ugonjwa wa sukari unakojoa sana, unakuwa umechoka. Siku hizi tunasema nini? Watu waende wapimwe sukari kabla haijaanza dalili ijitokeze.
Sukari ya dalili.
Kwa hivyo Judy maybe alipokuwa 20 years, 21 years, 22 years tayari hiyo kansa ilikuwa inaendelea kuprogress. Wakati ile hangejua. By the time amefika 32 years damu ianze kutoka, unfortunately it was too late. It was too late, but not too late for her, too late for the uterus. Ndio maana ile uterus ikatolewa. Lakini utapata kuna wengine hata akitoka damu ana uchungu bado haendi kutafuta matibabu, ama pengine hana uwezo kama vile Judith for 2 years, na utapata by the time anakuja kuipata ile matibabu ama kuonekana imeenea, ambayo imekuwa incurable, haiwezi kutibiwa tena. Kwa hivyo most important leo tunataka kusema nini? Watu wafikirie kupima kabla hawajapata dalili. Lakini ikiwa una dalili yoyote, kwa mfano damu, una uchungu, maumivu, pengine kuna ile uchafu sana inatoka, yani si damu peke yake, pia kuna uchafu, kuna ile harufu mbaya, ama saa ile ukifanya ukienda na mume wako unasikia zile discomfort, ama kuna kitu imefura, hizo ni dalili ambayo lazima mtu aende kwa haraka sana ionekane ni saratani ama kuna shida ingine, pengine ni infection. Lakini mtu asikae nyumbani. Mimi nishaona wanawake, mtu amekaa mpaka yani imekuwa very advanced, na ukimuuliza shida kubwa nini, alikuwa anaogopa. Unaogopa kwenda kupimwa ndio upate matibabu? Usiogope, kwa sababu mwili ni yako. Wewe usiogope watu wengine. Wewe ukienda kwa daktari ni wewe na daktari wako.
Ni wewe na daktari wako.
No.
Haya.
Na nikiongezea pia ni kwamba unajua lab over the years ilikuwa ni kwamba tunangojea mgonjwa kuja kwa hospitali. Lakini sasa hivi leo kwa hii karne ni kwamba tumegundua kwamba hatuwezi tukangojea watu wakifa, kwa sababu ile wakati wanakuja kwa lab ni wakati ambako wamezidiwa. Ndio wakati wanaenda kuona daktari. Nao ndio tukasema kwamba afya bora inahitaji kwamba sisi wenyewe pia tuende pale nje tuwafahamishe umuhimu wa kuscreen. Dr. Ahmed amesema pale kwamba kutoka wakati umepata ile virus ya HPV, it takes a whole about 10 15 years before ilete cancer. Okay? So meaning kwamba kama ile virus ikipatikana mapema of course itatibiwa. Now sisi kitu tumefanya lab tumeamua kwamba deliberately kwamba tutaenda pale nje tuelimishe watu umuhimu wa kufanya screening na kuelimisha watu wengi wamejitokeza kwamba watakuwa wanafanya. Nashukuru sana mashirika mengi Kenya. Mashirika mengi wameweka ile mpango mbadala kwamba watakuwa wanafanya annual checkups for their staff. Tunashukuru insurance, most of the insurance zimekuwa zikifinance. Na because of that sisi tukasema kwamba hatutangojea, wacha tuwasaidie pia. Wewe kama hapa KTN mnajipanga, mnaongea na human resource manager, mnasema kwamba lab tafadhali kujeni hapa mtuelimishe kwanza, alafu mtusaidie kufanya test. Na kwa ile experience ambayo mtu kama mimi nimekuwa nayo kwa miaka mingi ni kwamba most of the screenings ambazo tumefanya tumepata watu wengi wakiwa, in fact it is a small percentage as daktari said with HPV positive, and we have managed to reverse Because unapata kwamba that time hakuna kitu yoyote ambayo imefanyika. But from the time unaambiwa kwamba uko na hiyo virus na unajua kwamba itakuja ku cause cancer, then you pick it up from there. Now you start going to the doctor, you get the advice and you get treatment. Na tumeenda even further. Saa hii tuko na ile inaitwa roaming or mobile services za lab, kwamba tunakuja kwako kwa sababu watu wengi hata unaenda kwa hospitali, daktari anakupatia prescription uende lab, lakini unakuwa na ile unyonge. Kuna watu wengine wanasema kwamba akionekana tu kwa hospitali watu wataenda kwa social media, ni mgonjwa, ni yes, gharama, yes, yeah.
Na wengine pia gharama, kama jinsi Judy alisema, gharama pia ni kikwazo kilimfanya kupata matibabu kama amechelewa
So tunaenda kwa manyumba za watu, tunatoa at their comfort and it is very confidential. And then kwa gharama pia kuna maabara nyingi hapa Nairobi, hata across the country, kwamba tumeongea na wao kwamba wanapatiana discounts, and especially ukiangalia kama mwezi huu wa January, awareness for cervical cancer, kuna maabara nyingi ambazo zimepatiana discount so that kusaidia wale ambao hawajiwezi at least ku afford kukuja kufanya.
katika kaunti tofauti. Januari.
So lab is not just ati kwamba tuko pale tunangojea wagonjwa wakuje, lakini pia na sisi tunaanza kutoka nje na kuelimisha watu.
Asanti sana.
Hata, oh, sorry. Kuat, kama umepata vaccine, you still have to screen. You shouldn't say, yes, alafu useme niko sawa sasa, hakuna shida ya kuscreen.
Usipate chanjo alafu useme sasa ni hivyo basi.
You still have to screen. Even after.
Asanti sana. Bila shaka kwa kweli mumezungumza mengi na nina uhakika kwamba tumeelewa mengi. Na pia nikimalizia, kwa sababu watu wako kwenye mahusiano, iwapo una uhusiano ukipanga ndoa ama uko tayari kwenye ndoa, wanaume pia watusaidiaje sisi wanawake?
Unfortunately mimi nitakwambia hivi. Hii shida ya shingo, saratani ya shingo la uzazi ni problem ya wanawake. Kwa sababu wanaume hawana cervix. Na wanaume wamebahatika kwa vile wakipata zile virusi utapata ina wash off. Ni wale wako hawajatahiriwa na wanaweza kupata zile vidonda, na hata wakipata vile vidonda ni rahisi sana kutibiwa. Kwa hivyo mimi vinaonekana, ingawa wanaume pia wanaweza kupata ile HPV, pia wao nchi zingine wanapatiwa zile chanjo na pia wanafanyiwa screening.
Kwa sababu hata vinaonekana.
Kwa sababu pia wale tunaweza kufanyia screening tukapima tuangalie, lakini the problem kubwa zaidi ina affect wanawake. Kwa hivyo hii shida ni shida ya mwanamke mwenyewe, ni yeye mwanamke aende ajipime, na si lazima ambie mume wake. Unamwambia mume wako kwa nini? Ukiwa una njaa unaambia mume wako una njaa, si unaenda unakula chakula.
Unaenda unajipakulia chakula.
Ukiwa una wasiwasi wa HPV, nenda ukajipime, na si lazima umwambie. Na ikiwa mume wako ana wanawake wengine, wake wengine, au kuna wake wenza, the more the sexual partners ambao mume anayo na wale wanawake wako nao, the more the risk ya kupata aina tofauti ya HPV. Kwa sababu nikwambia kuna HPV aina zaidi ya 100 na kuna 14 ambayo inasababisha nini?
Na zaidi ya 100.
Ile cervical saratani, na kuna aina mbili type 16 and 18 ndio inasababisha zaidi ya 70% ya ile.
Saratani.
Kwa hivyo ikiwa uko na more sexual partners directly, kwa mfano wewe mwanamke una wanaume wawili, watatu, wanne, you are even at a high risk kwa sababu utapata HPV kwa huyu, kwa huyu na kwa huyu. Na ikiwa yule mwanamume wako ana multiple sexual partners, inamaanisha wewe pia indirectly uko na more sexual partners. Kwa hivyo hii HPV ni kama vile tulikuwa tukizungumza mambo ya HIV. Enda ukajipime confidentially, ujipime mwenyewe, uende ukafanyiwe matibabu mwenyewe. Kwa hivyo wanawake wasifikirie wanaume, kwa vile nimesema hata wale wanawake waliwati, lesbians, even lesbians can get HPV. Kwa sababu ile HPV ngono ama ukafanya chochote ambayo kwa ile njia inafungua njia ya virusi kuingia ndani. Si ati kwamba ile ngono yenyewe ndio inaingiza, njia imefunguka ndio virusi ingie ndani. Na hizi virusi unaweza kupata hata kwa environment, iko kwenye ngozi iko, lakini ikiingia kwenye cervix, hapo ndo shida hutokea. Na maadamu mtu ana cervix, uko at risk ya kupata nini? Cervix.
Saratani ya shingo ya kizazi.
Maadamu una cervix na umekuwa sexually active. Na si haimaanishi kwamba ati ulikuwa sexually active 10 years ago, maybe for the last 10 years hujafanya any sexual activity.
Ukaamua kuwa bikira.